Nataka nikuonyeshe wewe jinsi ambavyo unaweza kuwa sababu ya mafanikio au kushindwa. Sasa nilipokuwa nimechukua hii statement katika psychology, nikaanza kufanya utafiti wangu, kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi mbali na mwanasaikolojia, mimi pia ni mchungaji. Kwa hiyo nikaileta katika hii fani yangu ya utumishi. Nikajiuliza hii statement ambayo wasaikolojia wanasema, nikaichunguza kisaikolojia, nikaona ina fact zake. Nikajiuliza hii kitu Biblia ina support kitu kama hiki? Nilipoanza kusoma Biblia na kufanya research za Biblia, nikagundua wanasaikolojia waliitoa kwenye Biblia. Kumbe sio wasaikolojia ndio waliosema, kumbe wanasaikolojia wameikopi kutoka kwenye Biblia ndo wakaileta. Kwa hiyo sio statement ya saikolojia, ni statement ya kibibilia. Kwa hiyo katika somo hili la kwanza nataka tufundishe sababu 7, ziko 10 nafikiri. Sababu 10 kwa nini mwanamke ndiye aliyebeba mafanikio ya mwanaume. Why? Kuna sababu zake 10 za kimaandiko au za kibibilia. Sababu 10 kwa nini mwanamke ndiye aliyebeba mafanikio ya mwanaume na sio mwanaume kubeba mafanikio ya mwanamke. Jambo la kwanza, mwanamke ndiye aliyepewa nguvu ya ushawishi na sio mwanaume. Kwa nini mafanikio ya mwanaume yanategemea aina ya mwanamke aliye naye? Sababu ya kwanza ni kwa sababu mwanamke tu ndiye aliyepewa nguvu ya ushawishi ambayo mwanaume hajapewa. Mwanaume hana nguvu ya ushawishi. Nguvu ya ushawishi iko mikononi mwa mwanamke. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6, nataka nikuonyeshe the power of influence in the woman. Nguvu ya ushawishi iliyoko ndani ya mwanamke. Mstari wa kwanza, Mwanzo 3:1 hadi 6, maandiko yanasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke. Kumbuka kwamba nyoka alikuwa mwelevu. Na kwa nini alikuwa mwelevu? Alijua nani nikimshawishi akabuy the idea, atanisaidia yeye kushawishi wengine wote kufuata vision yangu. Kwa hiyo maandiko yanasema nyoka alikuwa mwelevu, akasema nisiende kichwa kichwa kwa Adamu, kwa sababu hii mada yangu itagonga mwamba. Niende nikaongee na mtu mmoja, alafu mimi nakaa pembeni, alafu yule mtu atatumia ushawishi alionao kuhakikisha kwamba hii mada yangu inachukua nafasi. Nyoka akawa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anajua kabisa nini kilichoagizwa, nini kinachotakiwa kufanya. She was aware of every detail. Mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, hamfi. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yale akala kwanza, bila kuongea na mtu, akala, akampa na mumewe naye akala. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nguvu ya mwanamke. Nazungumzia jambo la kwanza, kwa nini mwanamke anachangia mafanikio ya mwanaume au kushindwa kwa mwanaume? Kwa sababu mwanamke tu ndio amepewa nguvu ya ushawishi.
Adamu alimsikia Mungu akiongea ana kwa ana. Unajua sisi hapa tunasikia sauti ya Mungu, sijui kwenye maono, sijui kwenye maombi, sijui kwenye neno, sijui kwenye nini. Yaani nani hapa shaimuona Mungu? Nani hapa shaimuona Mungu? Usiniambie kwenye vision, kwenye maono. Usiniambie kwenye maombi. Usiniambie kanisani. Niambie ulikutana naye Kariakoo au Posta au Mbagala. Ana kwa ana. Amna. Lakini sasa fikiria Adamu alikaa na Mungu wakiongea, sio kwenye ndoto wala maono, ana kwa ana. Mungu anamwambia Adamu, unaona huu mti huu? Huu hapa, hebu uguse huu. Unaona haya matunda yanapendeza, lakini msije mkaya, msile haya. Ule pale kula, ule pale kula, ule mpela kula, ule pale kula, ule pale hapa usile. Alisikia kwa masikio yake Mungu aliyoyaagiza. Lakini alipokuja mwanamke, Adamu akasahau yote aliyoyaagiza Mungu, akashika yale aliyoyasema mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ya ushawishi. Kwa hiyo wamama ambao waume zenu wamewashinda, umehangaika naye haeleweki, kosa aliko kule, kosa liko kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwanamke kiwango chako cha ushawishi kiko chini mno, chini mno. Leo tu sina muda, kuna somo ninalo linasema hatua 10 za mwanamke kuinua kiwango chake cha ushawishi. Sasa kama kiwango chako kimeshuka, huna uwezo wa kumshawishi mme wako, ufanye nini? Leo sitazungumzia, lakini nazungumzia kwa ujumla tu kwamba mwanamke ana ushawishi ambao akiutumia anaweza akamfanya mwanaume akaenda direction yoyote. Nguvu hiyo mwanamke anayo. Majambazi sugu ambao polisi wameshindwa kuwakamata kwa silaha, majambazi yale sugu huwa yanakamatwa na mabinti, wasichana wadogo, mwanamke. Polisi wakiona yule jamaa tumeshindwa kumkamata, kumuinda nyumbani kwake hatumpati, kwa silaha hatumpati, watawatumia mabinti, watamtumia mwanamke. Kiulaini. Yaani jamaa linanasa kiulaini. Anawabonyeza tu polisi. Tuko hapa Maji Matitu Guest House, chumba namba 20. Basi unasikia tu tip. Jamaa wapo. Jamaa kalainika, kalegezwa, yani sio yule jambazi sugu. Kabinti tu. Kadogo tena akajasoma, akajua hata kuandika jina lake. Lakini kamelishikisha jambazi mikononi mwa polisi. Why? The power of influence. The power of convincing. Nguvu ya ushawishi. Kwa hiyo mwanamke unayo nguvu ila hujaamua kuitumia. Kuna mtu anaitwa Delila. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 20 utakutana na storia za Samsoni na Delila. Samsoni anajulikana kama mtumishi wa Mungu, mnadhiri wa Mungu. Tangu tumboni, yani kabla hajazaliwa alishachaguliwa na instructions zikashatoka akizaliwa afanye nini. Kwa hiyo wakati mama yake Samsoni ambeba mimba, alikuwa ana maelezo yote ya Mungu kuhusu mtoto atakayemzaa. Na mtoto alipozaliwa na alipofikia hatua ya kuelezwa, akaelezwa A to Z kuhusu kwa nini yuko duniani. Wafilisti wasikae karibu na yeye. Usioe Mfilisti, usisogee karibu na Wafilisti. We mtu wa Mungu, umebeba nguvu za Mungu. Maelezo mengi yakatoka. Lakini ukisoma maandiko, Samsoni alifanya vitu vikubwa sana vya kupiga Wafilisti.
Aliua Wafilisti kwa maelfu. Kuna wakati Biblia inasema alishika taya moja tu akiwa peke yake, akakunguta wanaume zaidi ya 1000 kwa mkono mmoja bila kuchoka, yani ile one round trip moja. Wa. Watu 1000 sio mchezo jamani. Watu 1000 ni kundi kubwa la watu, na hao watu 1000 sio mazube kwamba imekaa tu hivi unamkunguta anaangalia, unamkunguta anaangalia. Ni wanaume wenye nguvu wa kupigana waliokuwa wanajitetea. Wanaume zaidi ya 1000 wanapambana na mwanaume mmoja anaitwa Samsoni. Maandiko anasema alishika lile taya kwa mkono mmoja, akubadilisha mkono wa pili, alilaza wanaume wenye nguvu zao 1000 chini. Kuna kipindi maandiko anasema aliingia kwa kahaba kwenye kambi ya Wafilisti. Wakajua bana Samsoni yumo kwenye himaya yetu hii. Maandiko anasema wale mashujaa wa Filisti wakakaa mlangoni pale usiku, wakasema tumsubirie usiku akitoka, asubuhi akitoka tumnase. Samsoni hakutoka asubuhi, akatoka usiku, wakati wao bado wamelala wanasubiria asubuhi aamke wamkamate. Samsoni alitoka usiku akapita getini akakuta wamelala. Na yale mageti ya zamani kwa ni makubwa ya vyuma. Yalikuwa yanajengwa kwa vyuma vya kumimina, unamiminia pale pale mpaka linakuwa chuma. Huwezi kulingoa. Lakini kwa jinsi alivyokuwa na nguvu, Biblia inasema Samsoni alishika lile geti walipokuwa wamemfungia, akaling'oa lile kwa mkono mmoja, akafika na upande wa pili akang'oa geti zito ambalo hakuna kundi kubwa la watu kwa pamoja wanaweza wakalibeba. Biblia inasema Samsoni alilibeba lile geti akajitwisha mgongoni, akaenda nalo juu ya mlima, akalibwaga huko mlimani. Yaani ni kumaanisha kwamba mwanaume gani atakayelishusha hili geti alirudishe kule? Akalitupa mlimani kwamba hii ndio forever, jengeni lingine mkitaka. Jitu kama hilo. Wafilisti wakahangaika namna ya kumua, wakashindwa. Ndio mmoja akawaambia hivi, jamani, kwani hamjui ukitaka kumkamata jambazi sugu aliyeshindikana, tumia mwanamke, ana nguvu ya ushawishi. Ndio ukisoma ule mstari wa kwanza katika ile Waamuzi sura ya 16, ule mstari wa kwanza unasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Mstari wa pili, watu wa Gaza wakamwambia bwana, wakamwambia kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira. Mstari wa 4, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja Delila katika bonde la Soreki, katika bonde la Soreki jina lake akiitwa Delila. Mstari wa 5 ndio nilikuwa nautaka. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwambia, mbembeleze, mbembeleze. Hapo wamama, hapo ndo wamama wanapoharibu, hapo ndo wamama wanapokosea. Mwanaume anamkinai mwanamke mwenye kelele nyingi. Mwanaume anamkinai mwanamke mwenye mdomo. Kila akirudi, yani kelele kelele kelele, maneno maneno maneno, wewe wewe, wewe mwanaume gani? Wewe angalia watoto, angalia nini, mimi mwenyewe sindilia. Katika psychology wanasema kelele hizo za mwanamke ni kama wale wadudu sijui wanaitwaje, wanakujaga masikioni alafu wanafanya zzzz, yani unasikia kero. Ndivyo ilivyo kwa mwanamke. Kwa hiyo kwa nini wanaume wengi hata wakule kwenye mabaa, ikifika wakati wa jioni, badala ya kurudi nyumbani wanaenda kwenye baa, anakunywa mpaka usiku kabisa, amkute bibie kalala, ndo aingie nyumbani. Kwa sababu ukitaka kumteka mwanaume, nakupa saikolojia sasa ambayo Biblia imesema, nimekusomea andiko hapo. Ukitaka kumteka mwanaume, mbembeleze, usimkaripie, usimfokee.
Mwanaume huwa haelewi somo anapofokewa. Huwa anaelewa somo unapokuwa umetuliza akili, umetuliza hasira, unaongea naye kwa upole, ndo anakuelewa. Ndio wiring zake zinapokea. Lakini ukipiga kelele, ukafoka, ukashauti, hata kama amekosea, badala ya kumtuliza ndo unamuongezea moto zaidi na zaidi na zaidi. Sasa Biblia inasema Wafilisti wakamwendea Delila wakamwambia, mbembeleze. Mwanaume akibembelezwa atakupa namba, atakupa pin number za ATM. Mwanaume akibembelezwa ATM kadi atakuwa anakuachia. Mke wangu, unataka nini? Saluni katoe. Lakini nataka nikwambie hivi, wamama wengi kwenye ndoa kwanza hawajui hata ATM za waume zao zinakaa wapi. Kwanza tu ile kwamba anawekaga wapi hujui, kama ni juu ya dari au ni chini ya kitanda, inafichwa wapi hujui. Lakini mbaya zaidi, pin number. Unajua pin number ya mume wako ya ATM zake? Unajua namba zake? Kakupa. Unajua pin number za M-Pesa ya mumeo na Tigo Pesa ya mumeo? Wanandoa wengi wa mama hawajui hizo pin number. Lakini nataka nikwambie kuna wanaume ambao anachukua kadi yake anampa changudoa. Unataka ngapi? 600,000. Nenda pale NBC. Katoe afu urudi. Utanikuta ndani. Ah, sasa pin number chukua nakutajia. Anampa kadi, anampa na pin number. Changudoa huyo. Wewe mwenye mali hata namba tu hujui, icha kupewa hiyo kadi, namba tu hujui. Umebaki tu huko nyumbani, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Wewe utatia huruma huko, wenzako wanapewa ATM kadi huko. Hujui kubembeleza. Utaimba sana, utaabudu sana. Kuna wakati sio wa kuimba wala sio wa kuabudu, wa kubembeleza. Hapa Wafilisti wanapewa siri, wanaambiwa mkitaka mpate nguvu za huyo Bwana, msitumie manguvu, msitumie silaha. Mwanaume hatumii nguvu kumpata, hatumii maneno makali kumpata. Yaani kimoja tu, batani moja ya kumpata mwanaume, mbembeleze, mweke hapa pajani hapa, atakumwagia siri zote. Mbembeleze, usiwe mkali, usijifanye mjuaji, usijifanye akisawa. Mwanaume aendewi na akisawa. Wasikudanganye watu wa siasa.